Akithibitisha kutokea kwa kifo hicho na watu wawili kujeruhiwa kwa risasi pamoja na askari tatu Koplo Subila anayetajwa kujeruhiwa kwa kupigwa jiwe, kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama amesema askari walilazimika kutumia nguvu zaidi kutokana na ukubwa wa vurugu baada ya kupiga mabomu ya machozi na risasi hewani bila mafanikio.
Lakini bado nguvu ya mashabiki yao ilikuwa kubwa, hali iliyopelekea askari wetu, askari namba F5123 Detective Koplo Subira aliyekuwa na silaha ya AK47 kushambuliwa kwa mawe kichwani, utosini, hatimaye kuanguka chini.
Majeraha kwa hao majeruhi watatu yalikuwa maeneo ya miguu, ambao wao tuliwapa matibabu na baadaye waliruhusiwa na kurejea nyumbani.
Wakielezea tukio hilo, mashuhuda wamedai kuwa jeshi la polisi lilitumia nguvu zaidi wakati fujo zilikuwa zimeisha na kulalamikia taarifa ya polisi kuhusiana na tukio hilo na askari aliyehusika kuwa siye waliyemtaja.
Baada ya hapo amani ikiwa imesharejea kabisa na mpira unataka kuanza, ikaja defender ya polisi ikiwa ina askari polisi. Wale walipofika pasipo kujua nini ambacho kimekwisha kuendelea pale, walifika wanarusha mabomu ya machozi. Kwa wale mashabiki wa Mwandiga wakahamaki, wakawa wanakimbia kutoka pale. Na amri ya polisi ikasema watu wote watoke pale, waondoke kwenye ile jukwaa. Sasa wakati wanaondoka, akatokea askari mmoja akawa anapiga risasi za moto. Na mtendaji wa kata ya Mwandiga akamfuata akamwambia, bwana, kitendo unachokifanya sicho. Yule mtendaji akapigwa akapakiwa kwenye defender. Yule askari alipiga risasi moja ya moto ikawa imempiga mtu mmoja kwenye mguu, akapiga na nyingine akampiga bwana mmoja kwenye mguu vile vile kwenye kifundo cha mguu. Huyu marehemu aliyepigwa risasi akanyosha mikono juu, akawa anapiga magoti chini. Yule anakwenda kupiga magoti chini ndio akapigwa risasi ya sawa wa nyonga.
Lakini na mtu aliyokuja kuanzisha hiyo fujo ni askari mmoja anaitwa Rasi, yule mwenye manywele na nywele za namna ile. Amefika anaingia, ndio wa kwanza kufika, anapiga mabomu na mkuu wa wilaya yuko ndani.
Kutoka mkoani Kigoma, Pendo Thomas, EATV.